Unataka kujua ni nani ambaye tuko naye hapa? Bali si mwingine ni Angel Benard.
Habari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana.
Asante sana.
Kwanza kabisa ninayo furaha kubwa sana kukukaribisha.
Nashukuru. Ni miaka mingi.
Yaani miaka mingi. Hivi ni miaka mingapi sasa hivi tangu uondoke Tanzania?
6.5 sasa.
Miaka 6.5. Ulipokuwa Marekani huja kumiss Tanzania?
Oh, nimemiss kuanzia siku ya kwanza.
Okay.
Yeah, nyumbani ni nyumbani tu.
Yeah. Naamini watu wengi sana wamekuwa wamekumiss kwa muda mrefu kwa sababu moja ya nyimbo zako ambazo zinaishi sana, nyimbo siteketei mpaka leo, najua ni nyimbo ambayo kiukweli inabariki watu wengi sana na nyimbo zako nyingi.
Namshukuru Mungu.
Mungu amefanyika baraka kubwa sana katika huduma yako. Mimi nataka uniambie kitu kimoja. Sasa hivi ni muda umepita, umeanza industry ya gospel ukiwa binti mdogo sana na tangu enzi hizo bado vitu havijakaa sawa.
Sana.
This time around kuna exposure kubwa sana, kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yametokea katika industry ya gospel.
Yeah.
Sasa hivi umepata exposure kuwa nchi za wenzetu kidogo. Hebu nataka uniambie sasa hivi different ya gospel ya kipindi ambacho kwa unaanza kufanya na sasa hivi.
Kwa kucompare nchi mbili tofauti au hapa tu nyumbani?
Yes. Tukianzia hapa na huko pia.
Tuanzie hapa. Okay, kwa hapa nyumbani kuna growth kubwa sana. Wakati nilianza kutoa album kipindi cha cassette.
Yes.
So far technology imepanda mno. Kutoka cassette, CD zile kubwa kuja CD ndogo mpaka flash mpaka digital.
Okay.
Yeah, technology imetusaidia kufanya ujumbe uweze kufika mbali sana, tofauti na ilivyokuwa mwanzoni, lakini pia uhuru wa kujiachilia mbele za Mungu according to vile assignment Mungu amekupa.
Okay.
Nakumbuka wakati naanza kuimba ilikuwa kama huimbi kwaya hauimbi gospel, unaonekana ajabu fulani hivi, nilipigwa mawe sana.
Yes. Yeah.
Yeah, so unaimba kibongo flavor.
Flavor, yes, I remember.
Yeah. So kufanya nyimbo za genre tofauti na zile tulizoea ilikuwa ni kama kitu strange, lakini sasa hivi kuna openness ya kila mtu kufanya assignment according to kile Mungu anamwelekeza au Holy Spirit ana reveal kwake. So growth ni kubwa sana spiritually, growth ni kubwa sana technically. Maeneo kadhaa bado
Okay.
tuna suasua kidogo, lakini yule aliyetuwezesha kwengine atatuwezesha mengine.
Hebu niambie, nataka nifahamu, sasa hivi tunaona waimbaji wengi wa gospel wana penetrate katika nchi zingine pia. Wana kila sasa hivi waimbaji wengi wanapiga tour huko Marekani, wakina Italy, sijui akina Joel Lwaga, akina watu wengi naweza nikataja.
Yeah.
Industry ya gospel kwa nchi za Marekani huko na sehemu zingine ni inasikilizwa sana.
Yes, mziki wa gospel unasikika sehemu nyingi, na hata huko ndio unasikika sana. Kwa mfano ambao tuko kule, una play nyimbo za nyumbani and then unaziacha zinaendelea tu, ndo inakusaidia kufeel niko nyumbani.
Okay. Yes.
Yeah, na even though tumeokoka na kule kuna makanisa na culture mbalimbali, lakini una miss culture ya nyumbani.
Okay.
So yeah, mziki wa nyumbani una exposure kubwa kule, especially kwa sababu Afrika pia tupo maeneo mbalimbali, so it's good. Ila upande wa pili kuna watu ambao wamesimama kama malango, naweza kusema, ambao wamekuwa ni watumishi ambao wao walipotoka basi inasaidia na wengine kutoka.
Okay.
Kwao nimeona nyimbo zetu zikienda Rwanda, kina Rosie walianzia enzi hizo, kina Shusho wanasogea, kina Huruma, Upendo Nkone, mama yetu.
Yes. Yes. Mkondo, yes.
Yeah, so zinapoendelea huko na sisi wengine tunapokuja inakuwa yule wa Tanzania kama, so inafanya milango inakuwa wazi.
Yeah.
So yeah, it's a blessing.
Okay.
It's a blessing.
Mwaka jana nimeona umechukua tuzo ya heshima kabisa.
Wa?
Hebu tuambie kuhusiana na hii tuzo.
Sasa.
Ehe.
Aha. Yeah, namshukuru Mungu, ni kweli nilipata tuzo mwaka jana ya album bora kule kwenye diaspora. I thank God. Niseme nini sasa? Namshukuru tu Mungu.
Okay.
Tunapofanya huduma hautarajii Hautarajii kupongezwa. Unafanya kwa sababu ndio maisha. Ndio, yani kama mtu kula ndio uhai, kwa mtumishi kutimiza assignment ndio uhai. So tunafanya.
Okay.
So inapotokea watu wanajiorganize na wanasema tunataka kumtambua au kumappreciate, basi unamshukuru tu Mungu and then inatutia nguvu, tunaendelea, tunaendelea.
Okay. Okay.
Lakini hata zisipokuwepo tutaendelea.
Eh. Anyway, mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafuatilia huduma yako kwa ukaribu sana, na katika waimbaji ambao walishapigwa mawe sana, walishapitia vita nyingi sana, wewe pia ni mmojawapo.
Yeah, kidogo.
Lakini pia naamini kuna vita vingi ambavyo Mungu alikupa ujasiri ukavishinda, na sasa hivi tunamshukuru Mungu uko sehemu nzuri kidogo.
Amen.
Nataka kufahamu pia challenges za sasa hivi, vita gani ambavyo unaipitia sasa hivi, lakini pia na mazuri pia.
Well,
Hakuna kazi inayokosekana na changamoto. Unajua kila kazi, kila huduma pia ina changamoto yake.
ina changamoto. It's true, it's true.
Sasa unavyozidi kukua na changamoto nazo zinazidi.
Of course, of course. Nafikiri vita kubwa sasa hivi ni kuendelea kutambua assignment. Nafikiri hiyo ni vita kubwa kwa sababu Mtume Paulo anasema msishangae mnapopitia mapito mbalimbali, kwa sababu your brethren au ndugu zenu katika mwili wa Kristo nao wanapitia hayo hayo. Ndio maana nikasema kidogo sitaki kuimagnify kwamba yani mimi nimepita kweli, kwa sababu wanasema ukitaka kujua unaumwa sana nenda hospitali.
Okay. Yeah.
Kuna watu utakutana nao unaweza kujikuta uko fine, umepona. So yeah, kunakuwa na changamoto, lakini for me right now the big thing ni kuelewa upana wa assignment nimebeba, kwa sababu unapokuwa kwenye huduma na una experience challenges, it's not about me really, sio kuhusu tu mimi, lakini ni kuhusu ile assignment ambayo umebeba maishani, alafu sababu utambui upana wa ulichokibeba. Sometime una operate kwa namna ambayo una miss some things njiani. Ukijitambua au ukifahamu assignment inakudirect ukae wapi, muda gani, uambatane na watu gani, ufanye assignments gani, usifanye assignments gani, vitu kama hivyo.
Yeah.
So that's the big thing for me. Na bado najifunza sana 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 sana.
Okay.
Yeah, that's the big one.
Kuna mtu mmoja ambaye nilimwambia nitakuwa na interview na ANGEL BENARD, akasema naomba muulize hili swali.
Oh no. Okay, what is it?
Na mimi acha niliulize.
Sawa.
Watanzania, naamini Watanzania wengi wanatamani pia kulifahamu.
Okay.
Nini kilichokufanya ukahama Tanzania ukamove kwenda kuishi Marekani?
Hizo ni siri za ofisi.
Yeah.
Hizo ni siri za ofisi.
Yes.
Gharama ya nafasi ni kwamba inabidi kuwa makini sana nasema nini na sisemi nini.
Yes.
Kwa hiyo japokuwa ningependa, kuna wale wachache ambao wamepata fursa ya kuongea na mimi one on one.
Okay.
Yeah, tunazungumza. Lakini kwa sababu hii ni ya wengi, wacha mengine tuyaweke mfukoni.
Yes. Okay.
Yeah.
Lakini pia labda ningependa hata mimi kufahamu kwa nini ulikuwa kimya kwa muda mrefu.
Yeah.
Naamini hata ulivyokuwa kule, inawezekana ukafanya videos, ukafanya ukaachia audio, lakini pia ulikuwa kimya kwa muda mrefu sana.
Yeah. Yeah. Shule za maisha. Yeah, lakini nilikuwa shule logical shule kabisa ya kawaida, lakini pia nilikuwa na shule za maisha ambazo I realized nahitaji kutulia alafu nijievaluate tena.
Okay.
Yeah, hakuna hatari kama kusogea mbele ukiwa unaenda tu kwa experience. Yeah, so nilihitaji huo muda, nilisikia instruction ya ku take time, lakini pia nilifurahia kwa sababu nilitamani. Tukiwa huku ni rahisi unakimbia tu.
Yes.
Umeitwa hapa, umeitwa pale, interview huko, unaenda tu and then ni rahisi kuona niko sawa, everything is good.
Yes. Okay.
Ila unapopata muda wa kupause ndio unaweza kupata muda wa kuevaluate kwa hivi mimi kweli ninamjua Mungu au ninajua huduma, because there's a difference.
Yes.
Mimi nimeokoka kweli.
Yeah.
Unapata ile time ya kujipima, hivi ninapozunguka hivi, do I do this for the kingdom au nafanya cause hiki ndicho ambacho tu nimezoea kufanya? So yeah, it was important kupata huo muda.
Okay.
Yeah.
Okay. Najua umewakatili kidogo lakini it's fine, naweza kuelewa. Vipi lakini kuja kwenye upande wa familia?
Yeah, tuko salama. Yeah.
Watoto?
Hawajambo kabisa.
Mister?
Wakubwa wazima, tuko vizuri. Tunamshukuru Mungu.
All right.
The Spirit Show.